Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi rasmi kutoka Zanzibar na tunapika mseto. Kwa mseto mimi natumia mchele wa basmati kikombe kimoja, lakini unaweza kutumia mchele wowote uliokuwa nao, na natumia chooko nzima kikombe kimoja ambazo zinaitwa mung dal kwa Kihindi na green grams kwa Kizungu. Na natumia kikombe kama hichi kupimia. Na chooko zangu nimeziroweka usiku kucha, lakini unaweza kuroweka kiasi masaa mawili kwenye maji ya vuguvugu, pia inafaa. Na nitatumia tui la aina mbili, tui jepesi na tui zito. Mimi natumia nazi ya kopo, lakini unaweza kutumia nazi yoyote uliokuwa nayo. Na kama unayo nzito peke yake ya kopo, unaweza kutia maji ukaifanya iwe nyepesi. Hapa nakosha mchele. Hakikisha utakosha mchele wako vizuri, uroweke kiasi dakika 15 kabla hujaanza kupika. Na niko tayari kupika chooko zangu kwenye sufuria. Hapo nimetia na vikombe vitatu vya maji na chumvi kidogo, alafu utapika mpaka ianze kuchemka. Ikisha kuanza kuchemka utaona mapovu kama haya. Haya mapovu hayana dhara, lakini mimi napenda kuyatoa kwa sababu huu ni uchafu ambao ule haujatoka wakati wa kukoshwa, unatoka kwa maji ya moto. Lakini kama nilivyosema hayana madhara, mimi mwenyewe nimekulia kula kama hivyo, kwa hivyo ni kitu ambacho nimejua baadaye. Okay. Kwa sasa hivi natoa nimepunguza moto wangu, nimeweka mdogo mdogo na nimepika chooko kiasi dakika 15. Utapika kiasi dakika 15 mpaka 20 kama chooko zako zimerowekeka vizuri. Na moto mdogo mdogo ni muhimu sana kwa kupikia mseto kwa sababu hutaki ugande chini au ungue. Sasa hivi chooko zangu ziko tayari. Okay. Zisiive sana. Niko tayari kutia mchele. Na kwa wale walioniomba mseto kwa muda mrefu, na muniwie radhi, kwa sababu vitu kama hivi mimi huwa napenda kupika, napenda kula, lakini sina mtu wa kula naye. Kwa hivyo nilikuwa nimealikwa, nimeenda kumuona mtu, kwa hivyo nikampikia mseto ili tule pamoja, tuenjoy pamoja. Vyakula kama hivi unapenda kula na mtu yule anojua maana yake kula chakula kama hicho. Okay, kwa hivyo baada ilipoanza kuchemka nimeongeza chumvi kidogo. Hakikisha kama utaonja kabla hujaongeza chumvi. Utachanganya vizuri. Alafu funika, pika kiasi dakika 7 mpaka 10. Kiasi dakika 7 mpaka 10. Mchanganyiko wangu uko kama hivyo, haujakauka sana. Tutatia kikombe chetu cha mwanzo cha tui jepesi, wanaita nini, tui bubu. Tafunika baada ya dakika kiasi 7 au 10 kama hivyo, taongeza tui zito. Na kwa mapishi ya mseto unakorogwa sana, unachanganywa na kukorogwa sana kwa mara nyingi. Alafu kisha kuchanganyika vizuri, nimefunika, nimepika kiasi dakika 7 hivi. Unaona usiwe umekauka sana wakati huu, na kama umehisi mkavu unaweza kuongeza nazi kiasi robo kikombe. Okay, utakuwa yani hapo mimi nakoroga nasonga, lakini kwanza nakoroga huko ukiponda ponda, kwa sababu mseto, yani hata sijui niseme nini kwa Kiswahili, unajulikana kuwa ni wali ulopondwa pondwa, yani mashi yani. Hapo mimi natia samli kijiko kimoja kidogo, sio lazima, lakini mimi napenda kutia samli. Kwa hivyo hapo ndo kama nakoroga nikiponda, yani kama kusaga. Na mchele wako ukiwa umepondeka vizuri ndo unapata ladha hasa ile ya mseto. Hutaki mchele wako uonekane mmoja mmoja yani. Na utakoroga kama hivyo huku unaponda kiasi, yani kusonga kiasi dakika 5 hivi. Kwa hivyo mimi hapo nimeendelea, na napenda mseto wangu nikisha kumaliza kama hapo usiwe mkavu sana. Napenda uwe maji maji kwa sababu unakuwa moist, sio mkavu. Au yani ukishakuwa tayari ukipoa unakuwa mzito sana yani. Kwa hivyo kwangu mimi hapa maji maji ni kiasi. Nimezima moto, alafu nimefunika mpaka time ya kula.
Sasa hivi tuko tayari kupakua na mseto wangu kama hivyo unaona. Na mseto kwa wale wanaojua unapendeza sana kulika na mchuzi wa nazi, wa samaki au wa kuku au mchuzi yoyote mzito mzito uliokolea kolea hivi unafaa, sio lazima uwe wa nazi. Mimi nimepikia kuku wa nazi na nataka kuonyesheni sufuria langu lilivyokuwa zuri, halikuganda chini kwa vile nimepika moto mdogo mdogo. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta vipimo na viungo vote chini ya tarehe.